Yani mambo imekuwa hot, eh? Tash like amefeel the heat sahii. Tumemwona kuna post Karangu alipost pale, Karangu wa Muraya alipost pale kwa page yake, and alikuwa akiwa amechill pale na Tash, alikuwa like ati "Thank you brother for visiting, I can't mislead you," sijui nini nini, vitu kama hizo. And watu walikuwa wanajiuliza, ni advice gani Tash alikuwa ameendea kwa ule Karangu, advice aina gani yenye alikuwa ameendea pale? And hakuna advice ingine, hizi vitu zinaendelea kwa online ndio Tash alikuwa ameenda pale at least aone kama atapata advice. Remember hao ni marafiki zake, yeah, they are friends and leave that alone. Ndio mjue this guy sasa ameanza sasa kujifanya vile yeye ni mzuri, vile yeye ni mcool and all that. Unakumbuka vile Kanyari alikuja akasema yeye hataki maneno zingine, anataka watoto wake apewe ajilelee. Imagine this guy anaenda na inbox like anamchat, anamwambia eti ukitoa maneno ya watoto kwa social media tutaendelea kucooperate vizuri vile tulikuwa tunafanya before. But guys, hii maneno yote imekuja kwa social media, ni nani alianza? Sky mwenyewe ndio alianza, watoto wenyewe ndio walianza hii mambo ya social media. Now that wao ndio walianza kwa social media, Kanyari alisema that atadeal nayo hapa hapa kwa social media. Yeah. Cause sasa ameanza kujifanya mzuri, si alikuwa ameblock, si ameblock familia ya wale watoto? Mbona sasa hii sasa ananyenyekea kwa Kanyari aende waanze kusolve hizi vitu behind the camera? Ndio sasa pale ndio atamfunga na kila kitu. Hapo ndo sasa atamfunga macho. Hmm? Unaona? Like this man, huu mwanaume ni mjanja sana. Huu mwanaume ni mjanja sana. Na sahii sasa ndio watu wameanza kufunguka macho. Before hawakuwa wanaona hivyo. Before Shiru akuja atoboe siri, watu hawakuwa wanamuona vile alikuwa anamuona, alikuwa mtu mzuri sana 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 sana. But vile Shiru alikuja akasema huyu jamaa ame overstay hapa Kenya for 7 months. Na mnajua vizuri sana Tash si citizen wa Kenya, ni citizen wa US. So anytime huyu jamaa tu akiamua yeye aende akaishi kwa nchi yake, si ataenda? Si ataenda? Ataenda aishi kule na hakuna mtu atamuuliza. So vile Shiru alikuja akasema that huyu jamaa ame overstay hapa for 7 months kutoka Betty apass. Watu wengi walikuwa wanasema yeye alikaa ndio wale watoto, Mbona wake aliwacha hizo miaka zote, kwani wake si watoto? Anyways, that one aside. Betty akasema nini? Shiru akasema like this guy, hata ile time Betty alikuwa alive, si hiyo time ndio angemuonyesha ile love ya ukweli, mapenzi ya ukweli. Alikuwa anakuja na visit only 2 weeks in a year. Imagine mwaka mzima unakuja unakaa na mtu wako mwenye unasema unapenda wiki tu mbili and then unarudi. Ni nini imefanyika sasa? Mtu anakaa hizo miezi zote, almost an year inaenda kuisha, ndio sasa mjue that huyu jamaa ni mkora, huyu jamaa ni gaidi, huyu jamaa ni mwizi, kuna kitu anategea. Kumbuka Kanyari pale alimwambia nini? Anaweza chukua anything yenye anafeel kuchukua, cause ni vitu mingi sana amechukua. Gari yako nayo, sijui shamba ya wapi, eh? Hizo documents zote, title deeds ako nazo, anaweza chukua kila kitu ya Betty yenye anataka kuchukua. Yeye yuko pale kupigania mali za Betty cause yeye ako na zake, but ile kitu tu chenye anataka tu ni damu yake, watoto wake aishi na wao, ajilelee watoto wake, hataki mambo ya co-parenting tena. Yeye ataishi, atalea watoto wake, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu ndo Kanyari alisema. And najua ni watu wengi watauliza hiyo video iko, hiyo video iko. Kama uelewi Kikuyu, ambia mtu at least mtu mwenye ako hapo kando akutranslate kitu Kanyari atasema. Yeah, hiyo video iko. And Kanyari alimwambia hivi, unaona vile mimi nilikuwa ninakuja na Betty akiwa alive, nakuja natembelea watoto na waona, and then tunaachana, mimi narudi kwangu. Sasa mimi ninataka sasa ikuwe vice versa. Ninataka mimi unipe watoto wangu. Kama kwa kweli unapenda hao watoto na kama kwa kweli ulikuwa umependa mama yao, utakuwa unakuja unawavisit and then you go back to your house. Hivyo ndo Kanyari alimwambia. Yes, na tunataka hivyo. Wacha tupitie hiyo njia. Kama kweli huyu mwanaume anapenda wale watoto na alikuwa amependa mama yao, ataachilie wale watoto waende waishi na Kanyari. Akiwa miss anakuja anawatembelea, wakimuita anaenda anawatembelea. Sijui kama mnaelewa kitu ninasema. Hivyo tu ndo Kanyari anataka, hivyo tu ndio kitu yenye anataka.
Na mjue huyu Kanyari alikuwa amejam. Huyu msichana kuna trip alikuwa aende Dubai, but Kanyari alisema alipi, alisema alipi. Hmm? Wacha sasa mwanaume mwenye anajifanya yeye sasa ndio baba alipe. Na kulipa. Si watoto walikaa. Si watoto walikaa. Sasa mjue huyu mwanaume kuja hakuna kitu yenye ana target hapa. Yani hakuna ile ati hiyo yenye mnasema ni vile anapenda hao watoto ndio maana wanampenda, wanapenda kukaa na yeye. Ni sawa wanampenda, tukatai, 'cause pia walianza kuishi na huyo chihuahua wakiwa wayoung. But mwanaume kuna kitu chenye anataka, kuna kitu yenye ana source pale polepole tu, eh? Anachukua tu polepole tu, ama kuna kitu yenye ana target, na ile wakati itafika wake wa kutoka huku atatoka tu na mtaimuona tena na mtaimsikia tena. Unajua huyu ni mtu mwenye hata ana any account, so hakuna mahali mtamtoa, ataenda kwa block tu vile aliblock familia, and hivyo sasa ndio mtaachwa mdomo wazi, like hivyo tu, kama kuku mwenye amenyang'anywa kifaranga na mwewe, hivyo tu ndo mtawachwa. So amkeni, amkeni watu wangu, just like open your eyes, open your eyes, tuache kufunga macho na huyu mtu. Sasa amerudi tena, ameanza kujifanya vile ni mzuri, anaenda na chat Kanyari akimwambia ati hii kitu, hii mambo ya watoto tutoe social media, cause hataki kuendelea kukuwa exposed. Aliona Shiro amekuwa too much na akaogopa maybe hao watu kuna siri zenye wanajua zenye sisi wenyewe hatujui. So Tash aliona ikifikia pale labda zile siri za siri za siri zenye watu wengine hawafai kujua watakuja kujua. Hmm? Hmm? That's why sasa mnaona ameanza sasa kupitia hii njia ya kwenda kuambia Kanyari. Kanyari anyamazangi. Na ninaweza sema that Kanyari amekasirishwa na hii kitu yote, cause ukiona akiongea kitu kama hiyo ni kumaanisha that amejam. Na sidhani kama this time around atakuwa fooled again. Huyu jamaa alimfool for the first time. Sijui kama tena atakubali ataingia box arudi tena amfool, cause this guy alifool kila mtu including sisi wenyewe. Si, we were the first people kumtetea, kusema vile ni mzuri, vile tukiambianga Kanyari vile hajui kulea watoto and all that. Unaona? Na mimi nasemanga mtu hawezi shindwa na mzigo wake. Hata ndovu ung'ang'ana na hikyo kinini kyake. Hakuna siku ishaichoka ikasema hii kitu imenichokesha zi. Hii ung'ang'ana nayo. So sisi tukianza kusema oh, Kanyari hawezani kulea watoto, hata wapea ile time. Hata wapea ati ile inaitangwaje, hata wapea time poa ya kushare interact na wao. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha warudi pale wakae pale. Hiyo time hata itafuta. Wale watoto wakirudi kwa mikono yake, hiyo time atapata. So guys, hivyo ndo maneno ilikuwa, hivyo ndo mambo ilikuwa. And mjua tuna deal na mtu mwenye ni mdangerous. Jue tu tuna deal na mtu mdangerous. Hmm? Juu utaniambiaje mtoto ishafika mahali mtoto ati anaongelelea mambo ya ataenda college kwa kamera. Na huyu mwanaume ako pale. Huyu mwanaume angekuwa mtu mzuri, angeenda tu hata kama si mtu wa social media, watengeneze another video akiadvise huyu mtoto. Hmm? Akimwambia hizo vitu umesema about college si poa, shule lazima masomo ni mzuri and all that. But uliona wapi? Ukiona Sky anaongea hiyo kitu akiwa that comfortable, ni kumaanisha labda hii ni kitu hata ashaiongelelea na huyo babake, huyo Tash daddy. Hmm? Labda ni kitu ashaikaa chini wakaongelea, and that's why alikuwa na that confidence akiitamka pale. Eh? Hizo mamovie wanasemanga walikuwa wanaitana pale wakawatch sijui family movie. Ndio zimempea hiyo akili ya kuadvise watu about mapenzi. And we anyways, mi sitaki kuongea sana guys. Wacha niwaachie hiyo part ingine. Tell me what you think. Subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.